TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri.
Ndio yote haya itakana tuwafundishe bado wao ni wadogo, kama Mtume alivyosema bado ana umri wa miaka 7. Tuendelee kuwafundisha haya, tuwafundishe baadhi ya mambo mbalimbali, mfano namna gani ya kula, namna gani ya kunywa. Mtoto bado ni mdogo, mfundishe tabia ya kula. Anafaa kula vipi huyu mtoto? Ndio Mtume sallam anamwambia yule kijana, ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Ewe kijana wewe, sema bismillah kabla hujaanza kula, na ule kwa mkono wako wa kulia na kula kilichoko mbele yako. Maana yake kula kilichoko mbele yako, lao inawekwa sinia hapa, hii sinia imezungukwa na watu wanne watano. Basi Mtume anamwambia huyu kijana ale katika sehemu yake hapa, asiende kucheza rafu katika sehemu za watu. Leo inapowekwa sinia, mtu anarusha mikono kila mahali, nyama anameza, viazi anameza, dakika moja tu imekwisha kila kitu, imebaki vitu vya kawaida. Sasa Mtume anamfundisha huyu kula katika sehemu yako. Kuna adabu ya kula unapokula na watu. Wewe unataka viazi, unataka kachumbari, unataka pilipili, unataka nyama, iko katika sehemu ya watu. Mwambie bwana, hebu bwana nipasie hiyo bwana, nisukumie huku. Ndio tabia hiyo, si kupeleka mikono katika tabia, katika mikono ya watu, katika sehemu ya watu. Wakul biyaminik, na ule kwa mkono wako wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto. Mtume sallam anawaambia maswahaba ridwanullah alaihim kwamba mkono wa kushoto unatumika na mandugu zenu katika majini. Majini ndio ambao wanatumia mkono wa kushoto kula na kunywa, na mkono wa kushoto unatumika chooni. Sasa huyu mtoto naye anaona hii kwa wazazi, baba anapokunywa anakunywa na mkono wa kushoto, anapokula anakula na mkono wa kushoto. Sasa anaiga hii tabia, bado yeye ni mdogo sana, ndio mpaka mwisho inakuja kuwa ni mazoea kwake yeye. Mfundishe huyu mtoto tabia zote kwa ujumla, mpaka zile tabia za adhkar, kumhifadhisha adhkar, bado yeye ni mdogo. Unajua huyu mtoto anapokuwa yeye ni mdogo, anawaona wazazi wake ndio kielelezo mbele yake. Yeye hana watu wengine. Anapoanza kuwa na kufungua macho na kupata akili, watu wa mwanzo ambao anawaona ni baba yake na mama yake. Sasa chochote ambacho baba yake na mama yake wanafanya mbele yake, yeye anachukulia kwamba hii ni ya sawa tu, iwe ni nzuri iwe ni mbaya. Kwa hivyo tahadhari sana, ni nini ambao unafanya mbele ya mtoto wewe? Unafanya nini? Bado yeye ni mdogo, ndugu zangu. Usijaribu kufanya jambo lolote isokuwa sawa mbele ya mtoto, hata kama ni mdogo kiasi gani. Mtoto anajua, mtoto anaiga, unamuona tu anatambaa, kumbe anajua kila kitu. Unamuona ndo anaanza kutembea na anajua kila kitu. Usijaribu kusema urongo, usijaribu kufanya baadhi ya mambo ambayo si sawa. Usivute sigara mbele yake, wala kutafuna miraa mbele yake, wala usitembee uchi mbele yake. Hizi zote mtoto anaiga. Anza kumfundisha, bado yeye ni mdogo sana. Si wewe leo mtoto wa miaka 7 na kuvutia sigara, wewe unamwangalia tu. Mkanye, mueleze ubaya wa sigara ni kitu gani, kwa sababu ukimwachia sigara itatoka sigara, ataanza kuvuta bangi. Ikitoka bangi ataanza kutafuna miraa na mogokaa. Ikitoka miraa ataanza kutumia unga za kulevya, dawa za kulevya. Baadaye atakuja kumpiga ngumi baba yake, baba kwenda huko, unaniambia kitu gani we, baba gani we mwanzo? Alafu tunakuja kusema angalieni watoto wa siku hizi hawana heshima na wazazi wao. Lakini wewe mzazi leo utamkataza vipi mtoto wako asivute sigara, na wewe mwenyewe ndio unamtuma akakununulie sigara? Unamfundisha nini huyu mtoto? Unavuta mbele yake, maana yake chochote unachofanya mbele yake Anachukulia kwamba ni sawa tu, basi yeye vile vile anataka kujaribu sasa. Anataka kujaribu. Na tabia zingine zote kwa ujumla inatakana uanze kumfundisha bado ni mdogo sana. Leo mtoto bado ni mdogo, mfundishe hizi adhkar, ni silaha yake. Dua anapotaka kuingia nyumbani anasoma dua ya kuingia nyumbani, dua ya kutoka nyumbani, dua ya kwenda kulala, dua ya kuamka. Hizi zote azisome bado yeye ni mdogo, na mtoto anashika vizuri zaidi akiwa bado yeye ni mdogo. Na hasatan mama anamwambia mtoto wake, mwanangu, kabla hujatoka ndani ya nyumba ushasoma dua, soma dua ya kutoka nyumbani, soma dua ya kuingia nyumbani, toa salamu alaikum, anza kusema bismillah kwanza kabla ya kula. Kila mara anakumbushwa mpaka inaingia katika akili yake, na anapata kujua hili ni jambo ambalo kila mara nitakana niyafanye katika macho ya karibu. Katika macho ya karibu. Mtoto anataka kwenda kulala, unamfundisha zile qul. Qul maana yake kabla ya kwenda kulala aweke mikono yake hivi, asome qul wallahu mara tatu, apulize katika mkono wake, alafu apake kuanzia uso kwenda kichwa, alafu apake mwili wote mahali popote anaweza kupaka. Kisha asome qul bil falaq mara tatu, apake, apulize, apake. Qul bin nas mara tatu, apulize, apake. Ayatul Kursi mara moja, apulize, apake. Na qul ya ayyuhal kafirun mara moja, apulize, apake. Kisha asome dua ya kwenda kulala, biismika Allahumma amutu wa ahya. Kisha alale ubavu wake wa kulia. Hizi ni vitu ambavyo tunawafundisha bado ni wadogo sana, bado ni wadogo. Kitu cha kwanza, mtoto anaamka asubuhi, mwambie piga mswaki mwanzo. Mfundishe namna gani ya kupiga mswaki mpaka kwenye ulimi huko mwisho. Watoto wengi leo takwimu inaonesha hata mswaki hawapigi. Wanaamka asubuhi, wanakwenda madrasa, wanakwenda shuleni hivyo hivyo tu. Hakuna mwenye kumuelekeza huyu mtoto. Sasa unatarajia nini ndugu zangu? Atakuwaje? Wewe ndo ambao unatakana uwe karibu yake kila mara, kuwa karibu yake. Macho yako uwe naye hapa kwa hapa. Unaamka naye, mpeleke mpaka katika sehemu ya kuosha uso, sehemu ya kutawadha, sehemu ya kupiga mswaki, muingize chooni aingie mwenyewe. Kisha yote haya unamfundisha bado yeye ni mdogo sana, apate kuyajua. Dua ya kuingia nyumbani, dua ya kutoka, dua ya kwenda kulala na mingineyo. Haya yote ni muhimu sana upate kumfundisha. Muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha wa hum abna'u al-ashr, na wachapeni hawa watoto, watieni mboko wakifika umri wa miaka 10. Sasa amefika miaka 10, huyu mtoto anatakana achapwe sasa, si wakati wa kudekeshwa tena. Na hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye leo imegurwa ndani ya manyumba za Waislamu, na Waislamu wengi kuacha kutundika bakora katika sehemu ya nyumba, ima kwenye dirisha au katika ukuta au katika sehemu ya mlango. Tundika bakora hapo, wewe mzazi. Huyu mtoto akiingia ndani ya hii nyumba, akiiona ile bakora pale, anajua hii si sehemu ya kuchezea hapa. Pamoja na kwamba wanasema wanazuoni hautomchapa huyu mtoto na hii bakora, hii ni ya kumtisha naye tu. Wewe kuna fimbo nyingine ya kumchapia huyu mtoto ambao utakuwa naye. Sisi nakumbuka wakati wetu, mama yetu Mwenyezi Mungu amuhifadhi, alikuwa na waya ndani ya nyumba, waya ya stima nyembamba ndiyo, lakini imeunganishwa. Basi wewe umekuja nyumbani, kuna makosa umefanya, lazima mwanzo ujibu maswali. Umechelewa kuja nyumbani, ulikuwa wapi? Leo mbona ukuenda madrasa? Habari zimekuja hapa leo ukuenda madrasa. Leo habari zimekuja hapa ukuenda shuleni. Leo habari zimekuja umemtukana fulani, umefanya kitendo fulani. Basi ya kwanza ni ile waya inaanguka juu ya mgongo wako. Na leo tunawakumbuka wazazi wetu, ndugu zangu, tunawakumbuka na tunasema kwamba walifanya jambo zuri. Kwa kweli walituchapa bwana, tulichapwa na leo tumekuwa wale ambao tumekuwa katika dunia hii kwa sababu yao. Na ndio unaona takwimu inaonyesha mzazi yoyote ambaye anayemdekesha mtoto hamchapi, hamtolii ukali, hamsemeshi, hamkodolei macho, mtoto kama huyu akishafika utu uzima anakuja kuwadharau wazazi kama hawa, na inakuwa ni mtihani mkubwa sana, na mpaka mwisho wengine wanawaua wazazi wao hasa. Lakini wale watoto ambao wanachapwa na wazazi wao wakiwa wadogo, wakifika utu uzima Wanawaheshimu wazazi kama hawa, wanawajulia hali kila mara, wanawatembelea, wanawaangalia, wanawajali, wanawauliza unataka nini mama yangu, baba yangu, unataka nini? Anawakidhia haja zao moja na nyingine, wanawaheshimu. Kwa hivyo kumchapa mtoto ndo kumlea mtoto katika njia sawa, na kumdekesha mtoto ni kumharibu mtoto. Wazazi wengi wanasema bana, mimi hata simchapi mtoto wangu bana, ninavyompenda bana. Kumbe hujui unamharibu huyu mtoto, unajenga mbegu mbaya ndani ya nyumba. Mtoto lazima atiwe adabu, apate kujua kwamba hapa si mahali pa kuchezea.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.